Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bro, mambo vipi?
Hey, poa, ni aje mzee?
Shwari kabisa.
Kama kawa mwana.
Bwana Jidi amekusanya watu wengi sana na amefanya tukio fulani la kuleta wakali wote wa sauti. Unalizungumziaje kama mwana mdau mkubwa Bongo Flava?
Kwanza ukumbuke ni dada wa Kitanzania ambaye amekutanisha nchi tatu za Afrika pamoja. Dar es Salaam, tutazungumzia Zahara anatoka South Africa, Juliana anatoka Uganda, Grace Matata anatoka Tanzania, Lady Jaydee mwenyewe anatoka Tanzania. Na hichi alichokifanya Lady Jaydee ndio sawa yake. Ukiangalia alipotoka, utakumbuka Lady Jaydee ni msanii wa kwanza mwanzoni kabisa wa kike kufanya R&B kwa Kiswahili. Ukiangalia tuzo ambazo ameshinda ni nyingi sana. Kilimanjaro Music Awards peke yake ana tuzo 14. Ukiangalia na matuzo Channel O, ana Kora, ana matuzo ya kila aina sehemu tofauti. Ana album 7. Nitajie msanii mwingine wa kike mwenye album 7. Ana album 7 sokoni, inaonyesha ukongwe wake. Alafu si mara ya kwanza hii kufanya, hii ni mara nyingi tu. Ukikumbuka alipoanza na matukio mengi ya Lady Jaydee utaona anaacha historia. Utakumbuka wakati ule amefanya tamasha ikaacha picha ya yeye kuelewana na FA. Walikuwa wana maelewano muda mrefu kidogo, lakini baada ya hapo wakawa kitu kimoja mpaka wakaperform stage moja. Leo tena anafanya kitu kingine, sijui atafanya nini, tusubiri kuona. Umeona watu walivyokuwa wengi sana wanampenda Lady Jaydee, wanamuelewa Komando kweli. Utakumbuka matatizo ambayo alishai kumpata na baadhi ya wadau wa Bongo Flava akakaza. Naona hiyo pia peke yake na inafanya watu wengi wamwamini na wamsupport. Huu umati uliokuwepo hapa, alafu kiingilio 150,000, 25,000, milioni 1, utaona kweli dada bado yupo na ndo msanii pekee wa zamani ambaye amebaki kwa wanawake mpaka leo hii ana ushawishi, hakuna mwingine. Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.